Sikufichi, nchi yetu ina vitu vya ajabu sana, ina watu wa ajabu sana. Na sakata la Niffer linanishangaza sana baadhi ya watu, tena watoto wa kiume. Sasa watoto wa kiume kabisa mnafurahia mtu kama msichana Niffer, msichana mzuri, msichana ambaye anajitoa mara kadhaa, lakini leo watoto wa kiume kapata majanga kidogo tu, kakosea kidogo tu, watoto wa kiume mnashabikia kabisa, mnamkandamiza. Tena watoto wa kiume ambao mna influence kubwa katika nchi, mtu kama Mwijaku anafurahia kabisa, anathubutu kusema eti ataifishwe mali zake. Halo, mtoto wa kiume unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo, mtoto wa kiume kabisa, lily gentleman, unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo. I say, mtu kama Aristote anasema kabisa eti anafurahia kaingia live. Mtu kama Scoba sio ali mwanamke sio mshikaji gani? Yaani okay, ishajulikana kakosea Niffer. Waziri mkuu kasema na tumekubali kabisa kwamba Niffer kakosea, kwa sababu kauli ya kiongozi wa nchi ni sheria, hatupingi kabisa hata kidogo. Lakini sasa baadhi ya watu maselebu wakubwa wanafurahia kabisa, kina Aristote sijui kina Scoba na wengine sasa kuwataja, wana influence kubwa, wanajulikana, wanafurahia kabisa Niffer tapeli, mwizi, yani kama kana kwamba alikuwa na chuki, wana wivu sio chuki dhidi ya msichana. Oya, halo, watoto wa kiume, nyinyi watoto wa kiume, oya. Yaani mtoto wa kiume tangu lini akafurahia tatizo la mtoto wa kike? Watoto wa kiume. Oya, sio wenzetu hao.
Mimi na mtazamo tofauti kidogo na watu wengi kwenye janga lile la Kariakoo baada ya mwanadada alijitokeza Niffer kuamua kuchangisha. Mimi binafsi ninachoona kwamba mara kwanza Niffer hakukosea, ila baada ya kiongozi wetu waziri mkuu kusema Niffer kakosea, hakuwa na mamlaka ya kuchangisha, na baada ya kufuatilia kwa nini kakosea, baada ya kujua sheria kumbe hakuruhusiwa kuchangisha, hapo ndipo tulipogundua Watanzania wengi kwamba kakosea, kwa sababu imani na moyo wangu unaniambia Niffer hakuwa na lengo la kusema achangishe labda kwa lengo la kudhulumu au la kutapeli. Hapana, hiyo ni kitu ambacho kile nikitafakari imani yangu inasema no, Niffer hana moyo huo wa kudhulumu, kwa sababu sio kitu cha kwanza kuchangisha. I think kishachangisha vitu vingi tofauti tofauti kwa nyakati zake za uchangishaji, lakini unajua janga kubwa kama hili linapotokea, janga la nchi au mkoa au janga lolote tu ambalo linahusu huzuni, maafa, kila mtu na namna yake ya mpokeo, kila mtu na namna yake ya mpokeo. Janga la Kariakoo mimi naamini limegusa watu wote wa Dar es Salaam, wa Tanzania, hata wenzetu nchi jirani walisikia hili janga, limegusa kila mtu, limegusa kwa namna yake. Mimi naamini Tanzania wengi tungekuwa tuna uwezo, tungekuwa kama Spiderman au Batman, tungekuwa na nguvu zile, basi kila Mtanzania mimi naamini angeenda, angeruka pale mpaka Kariakoo, angetoa, angeweza kuwasaidia kila aliyepo kwenye kifusi. Hii ina maana kila mtu tatizo linamgusa kwa namna yake. Ndio maana mtu kama Mwakinyo yeye kaenda front kusaidia. Kuna wengine watasema anataka sifa, lakini no, yeye ndivyo ilivyomgusa. Mtu kama Niffer kwa mawazo yake ya haraka haraka bila kujua sheria inasemaje kwa janga la kitaifa kama likitokea. Mfano mzuri, mimi naamini Watanzania wengi sisi hatufahamu sheria. Yaani Watanzania wengi wawe wasanii, wafanyabiashara wengi hatufahamu sheria inasemaje kwa janga likitokea. Umeona bwana? So tumejifunza baada ya Niffer kuchangisha, kumbe janga la kitaifa likitokea hatupaswi na wala haturuhusiwi kuchangisha. Hiko ndo tumejifunza. So naumia sana kuona watu wanambeza, sijui kumbeza Niffer, sijui tapeli. Mtu kama Mwijaku anafikia hatua ya kusema eti ataifisha mali zake. Come on. Sio sawa, sio sahihi, sio sahihi. Angalia imani ya mtu, angalia nia yake ya dhati moyoni mwake. Hakuwa na lengo la kutapeli. Kakosea baada ya kujua sheria. Huenda pia Niffer alikuwa anachangisha, tena kwa honest, mpaka anapiga mitandao ya simu, anakuwa mkweli kwa sababu hakuwa anajua sheria. Lakini sasa hivi kajifunza, kumbe janga la taifa ikitokea hana mamlaka ya kuchangisha mpaka afuate sheria au afuate mamlaka husika. Hiyo tumejifunza, sio kupitia Niffer tumejifunza watu wengi. So naumia na nasikitika kuona watu kama wasanii na watu wenye influence kubwa kijamii kama kina Mwijaku, kina Baba Levo na wengine wanambeza, sijui utapeli hivi na hivi. Tunakosea. Yaani mtu anapoteleza hatupaswi kumdhihaki na kumkandamiza kama watu wengine wanavyofanya. Sasa msiangalie tu juu juu, angalieni ndani, angalieni kiimani, moyo wake kweli ulikuwa una lengo. Inawezekana upeo wa kumwangalia mtu ndani kiroho kifika, tunao wachache. Watu wengi wanaangalia tu juu juu au wanachuki tu binafsi juu ya msichana.
Sio sawa. Of course kakosea baada ya waziri mkuu kusema na kujua sheria, kumbe sheria hii hivi na hivi, lakini Watanzania wengi hatufahamu sheria. So mi nipate nafasi hiyo kumwombea Niffer msamaha alipoteleza, viongozi husika wamsamehe kwa sababu alifanya, hakuwa na nia mbaya, kwa sababu hakufahamu sheria, lakini yeye ndo amekuwa fundisho kwa sisi wengi tujue, tumejua baadhi ya sheria kuhusiana na kuchangisha hasa katika janga la taifa. So si vyema sana kumkandamiza yule msichana, hatupaswi. Sasa msanii nimejisikia vibaya sana kuona mpaka mmoja wako anasema sio taifishe mali zake hivi na hivi. Hapo sasa tuwe na huruma, tuwe na moyo wa kibinadamu. Tusitumie madhaifu, tusitumie kosa la mtu fulani kuzidi kumkandamiza. Haipendezi kiduniani mpaka kwa Mungu. Asanteni sana.
Sikufichi, nchi yetu ina vitu vya ajabu sana, ina watu wa ajabu sana. Na sakata la Niffer linanishangaza sana baadhi ya watu, tena watoto wa kiume. Sasa watoto wa kiume kabisa mnafurahia mtu kama msichana Niffer, msichana mzuri, msichana ambaye anajitoa mara kadhaa, lakini leo watoto wa kiume kapata majanga kidogo tu, kakosea kidogo tu, watoto wa kiume mnashabikia kabisa, mnamkandamiza. Tena watoto wa kiume ambao mna influence kubwa katika nchi, mtu kama Mwijaku anafurahia kabisa, anathubutu kusema eti ataifishwe mali zake. Halo, mtoto wa kiume unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo, mtoto wa kiume kabisa, lili gentleman, unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo. I say, mtu kama Aristote anasema kabisa eti anafurahia ka engage live. Mtu kama Scoba sio ali mwanamke sio mshikaji gani? Yaani okay, ishajulikana kakosea Niffer. Waziri mkuu kasema na tumekubali kabisa kwamba Niffer kakosea, kwa sababu kauli ya kiongozi wa nchi ni sheria, hatupingi kabisa hata kidogo. Lakini sasa baadhi ya watu maselebu wakubwa wanafurahia kabisa, kina Aristote sio kina Scoba na wengine sasa kuwataja, wana influence kubwa, wanajulikana, wanafurahia kabisa Niffer tapeli, mwizi, yani kama kana kwamba alikuwa na chuki, wana wivu sio chuki dhidi ya msichana. Oya, halo, watoto wa kiume, nyinyi watoto wa kiume, oya. Yaani mtoto wa kiume tangu lini akafurahia tatizo la mtoto wa kike? Watoto wa kiume. Oya. Sio wenzetu. Sikufichi, nchi yetu ina vitu vya ajabu sana, ina watu wa ajabu sana. Na sakata la Niffer linanishangaza sana baadhi ya watu, tena watoto wa kiume. Sasa watoto wa kiume kabisa mnafurahia mtu kama msichana Niffer, msichana mzuri, msichana ambaye anajitoa mara kadhaa, lakini leo watoto wa kiume kapata majanga kidogo tu, kakosea kidogo tu, watoto wa kiume mnashabikia kabisa, mnamkandamiza. Tena watoto wa kiume ambao mna influence kubwa katika nchi, mtu kama Mwijaku anafurahia kabisa, anathubutu kusema eti ataifishwe mali zake. Halo, mtoto wa kiume unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo, mtoto wa kiume kabisa, lili gentleman, unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo. I say, mtu kama Aristote anasema kabisa eti anafurahia ka engage live. Mtu kama Scoba sio ali mwanamke sio mshikaji gani? Yaani okay, ishajulikana kakosea Niffer. Waziri mkuu kasema na tumekubali kabisa kwamba Niffer kakosea, kwa sababu kauli ya kiongozi wa nchi ni sheria, hatupingi kabisa hata kidogo. Lakini sasa baadhi ya watu maselebu wakubwa wanafurahia kabisa, kina Aristote sio kina Scoba na wengine sasa kuwataja, wana influence kubwa, wanajulikana, wanafurahia kabisa Niffer tapeli, mwizi, yani kama kana kwamba alikuwa na chuki, wana wivu sio chuki dhidi ya msichana. Oya, halo, watoto wa kiume, nyinyi watoto wa kiume, oya. Yaani mtoto wa kiume tangu lini akafurahia tatizo la mtoto wa kike? Watoto wa kiume. Oya. Sio wenzetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.